Tabia ya pili, hapokei maelekezo kutoka kwako. Kamwe usije ukajikuta unaoa mwanamke ambaye hapokei maelekezo kutoka kwako. Yaani kuna sehemu yake ambapo analifaa maelekezo. Kwa sababu sifa ya mume kwenye familia, ana hadhi ya utawala. Ukiona unashindwa kumtawala mke wako, kwa sababu ukisoma Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo, moja kati ya laana ambazo Mungu aliwapa wanadamu ni alimwambia Eva, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, lakini naye atakutawala. Sio mimi, ni maandiko matakatifu yanazungumza hivyo. Ukiona unashindwa kumtawala mchumba wako, my friend, ukiingia naye kwenye ndoa hautoweza. Tabia ya tatu, yupo kwa ajili ya pesa zako tu. Yaani yeye anachokipenda kwako wewe ni yale matunzo unayompa, fedha unazompa, vitu unavyomnunulia, surprise. Ukiona mchumba wako kwenye uchumba tu kila kitu anapeleka pesa mbele, hiyo ni ishara mbaya zaidi.